Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Esma Platnumz ameweza kukisema kwa mama na baba yake, mama yake mzazi na baba yake wa kambo.
Wa kufikia.
Bwana, tunafahamu kabisa kwamba leo wawili hawa bwana wana kitu kikubwa sana ambacho wanakienzi.
Okay.
Unajua katika mahusiano wengi sisi vijana wetu sisi tunatembea tembea tu katika mahusiano, kuta mahusiano miezi miwili wameachana.
Lakini kisheria ukishakaa na miezi mitatu ana haki ya kukushtaki na kusema kwamba mimi nilikuwa ni mke wake, nimekaa naye miezi mitatu. Kwa hiyo bana Pazito sana.
Hapo ndo pazito.
Kwa unapokuwa na mdada
Kwa kumbe unapokuwa na mdada hakikisha uishi naye.
yani manake yani hata kama uishi naye, yani ile tu anaishi kwake, mmekaa naye kwenye mahusiano muda gani? Alikuwa ameniambia ananioa, tumekaa sisi tu miezi mitatu. Kwa maana kisheria anaweza kukushtaki na akasikilizwa kwamba wewe Hata kama alikuwa anakaa kwao.
Hata kama alikuwa anakaa kwako.
Yaani maanake mna mahusiano muda gani? Sio kwamba alikuwa anakaa kwangu miezi mitatu.
Sio kwamba mlikuwa mmekaa naye muda gani?
Useme tu anaogopa kwenda kufungua kesi. Mimi nataka niwashawishi madada wanaenda kufungua kesi ili vijana kama nyie mfungwe kwa sababu mnachezea watoto wa watu na alafu mnawaacha. Kwamba mimi bana, mimi ni kuelewa, ona kane mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, piga chini, mdada watu wanaanza kuumia.
Mbaya sana
hiyo, mbaya sana. Ndio maana wakati mwingine unakuja ushauri wa haraka haraka kichwani, kamloge yule kaka na kuchezea. Yuko peke yake kalala. Nenda kamloge, kamgeuze wae kondoo wa bwana.
Manake roho yake inajishauri yenyewe.
Yenyewe. Kwa hiyo hapa na waganga wapo, ni shilingi ngapi kwenda kuloga? Shilingi 10,000. Ni 10,000 nayo hapa, ngoja niende. Kwa hiyo unapigwa juju, unakuwa juju kweli.
Ndo juju. I'm sorry kwa mambo mengi sana.
Sana. Of course bana, wao wanasherehekea miaka yao mitatu. Hivi ni ya kufunga ndoa au ya kuwa kwenye toka amekuwa kwenye mahusiano miaka mitatu?
Ya kufunga ndoa halali ya Kitanzania.
Ya kiserikali na kidini. Kwa maana yake wanaweza kawa wana muda hata miaka minne wapo wote, lakini ndoa ilifungwa baadaye.
Hapo, yani wenyewe wamesema kwamba wanasherehekea miaka mitatu ya kuwa katika mahusiano yao.
Wanasherehekea mitatu ya kuwa kwenye ndoa.
Sio ya kuwa katika ndoa. Ya kuwa katika mahusiano yao.
Mwaka vile ameandika Okay. Kwa maana yake toka 2017 ndo walikutana. Okay.
Ndipo walipoingia katika mahusiano.
Sawa sawa.
Uncle Shamte pamoja
na Mama Dangote boss.
Sasa Uncle Shamte baada ya kuposti hicho kitu, naona pia Mama Dangote ameposti, akaposti picha nyingi sana, picha kama 20.
Ka picha nyingi sana kaposti.
Wako swimming pool, wako nini, wako nini, wanacheka, ni penzi limenoga.
Kabisa.
Unajua zile.
Kweli.
Sasa Esma ambaye ni mtoto wao, ambaye ni mtoto wake Mama Dangote, nadhani huyu ndo wa kwanza, au sio?
Ya kwa Mama Dangote.
Kwa Mama Dangote, au sio?
Kweli.
Huyu ndo wa kwanza alafu anafuata Diamond.
Kwa sababu hata Lom Jones kwa Esma ni mdogo.
Unaona? Sasa Esma yeye amekuja kuchukua picha ya Mama Dangote yeye pamoja na Uncle Shamte na kusema kwamba hongereni sana wazazi wangu kwa kutimiza miaka mitatu katika ndoa yenu. Niombeeni na mimi kijana wenu nifike huko. Si unajua sisi vijana bwana, na kale kamsemo mtaachana tu, bado nakafikiria zana. Akasema Mama Dangote, Uncle Shamte, ila huwaga mnanifurahishaga sana.
Sana.
Unaona sasa anasema niombeni na mimi niweze kufika huko.
Adumu.
Ni dumu.
Manake Alafu zile misemo za watu kwamba wataachana, yana muda basi wataachana.
tena vijana. Kwa kumbe anajua ukiwa kijana ni changamoto.
Sana kwa sababu yani anaweza kawa yeye akatulia lakini Msizwa asitulie. Anaweza Msizwa akatulia, Esma asitulie. Kwa mambo ya ujana unakuwa bado unawasumbua. Tamaa bado zipo, unakutana na mshikaji hata supermarket, hata Esma ameenda kuemea, anakutana na lishikaji limejaa, lina kifua chake afu limeng'aa. Da, huyu mkaka mzuri ana muonekano, da sijawahi kuona. Hivi nashindwa kumpata huyu? Ngoja nitafute connection. Hasa vitu kama vile manake ujana bado unafanyaje? Unakusumbua. Yaani ukiona vile manake ukishafikia hatua umekuwa na umeolewa au upo kwenye ndoa, huwa unaacha kuona. Inatakiwa uache kuona, manake usione mambo ya wanaume wengine, si nini nini ni vitu kama vile. Yaani hauwaoni kabisa. Lakini vijana ndio hivyo siku hizi, yani kulizika na mwanaume mmoja au mwanamke mmoja inakuwa ni changamoto sana, lakini sio wote.
Huyu hapa anasema, anaendelea kwa kusema kwamba na kale kamsemo nitaachana tu bado nakafikiriaga sana.
Unajua watu, unajua maneno ya watu.
Lakini akiishi kwa hilo wazo anaweza akaachana.
Matatizo maneno ya watu, unajua sometimes watu kila mtu ana kalama yake. Yaani kuna mtu akiongea neno hata kama sio ndugu yako, kwa sababu yeye kapewa hiyo kalama ya kwamba ukiongea tu hivi kitu kinatokea, kwamba nyinyi hamtadumu.
Afu akatembea hata hajatumia dawa yoyote, ila tu yale maneno yake ni sumu. Yani manake
Ndio maana Profesa Jay anasema kwamba maneno ya watu sumu, maneno ya watu sumu yanaponya na yanaua.
na yanaua
Please Mungu nipe ujasiri mpaka siku ukinichukua.
kabisa.
Unaona?
Kwa manake kama mtu anasema wametokea labda akasema tu 15. Kwenye 15 wale labda kuna yule mmoja ambaye yani yeye huwa, unajua kuna watu ambao wakisema kwamba hivi, anaweza kusema hivi, umenifanyia hiki na hiki, tutakuona huu mwezi. Afu yani sio kwamba hata katumia dawa, ila tu yani yeye yani yuko vile, maana kitu kile hakitaendelea tena. Kwa hiyo unafikiri umeolewa, tutaona sasa kama mtadumu. Yale maneno ya watu yanasababisha gani kama vile sumu kabisa yani. Kwa mtu kumwongelea vibaya mwenzi huwaga sio vizuri. Sometimes mtu anaweza kawa anaongea kwamba tutaona kama mtadumu, alafu watu wakahisi, alafu baadaye kaja wakaachana, wakahisi kwamba amelogwa, kumbe maneno ya watu. Yani kila mtu yuko tofauti, yani ana kitu chake ambacho anaweza kiongea na kikawa. Umeona, sio binadamu tutofautiana. Binadamu tutofautiana kabisa kabisa kwa kila kitu. Umeona fingerprint kila mtu anaye kwake.
Unaona sasa hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba huyu Uncle Shamte ni mzazi wako au babako wa kambo? Wewe ni kondoo kweli yani. Kwa sababu eti
Lakini sasa watu mbona kawaida sana kwa sababu
lakini watu wengine bwana. Eti huyu Uncle Shamte ni babako au ni babako wa kambo?
yule ni babake kwa sababu ndo ni babako kwa sababu ndo anayempa furaha mama yako kwa muda huu.
Babako wa kambo ni babako. Lakini kitu kingine pia, mtu yeyote ambaye anaweza akakuzaa ni babako.
Ni babako, itabidi umheshimu. Useme sasa Watanzania wanataka kujifanya uzungu mwingi sana. Unajua uzungu ndio ile kujalijali kwamba tu hapa nimsalimie. Wanaonaga tu yani kila mtu yuko busy busy nini mission, yani hakuna cha kwamba yes shikamoo nini nini, hapana. Wanataka uishi uzungu sana. Lakini mtu yote aliyekuzidi umri unaweza kumheshimu akawa kama vile mamako, babako, kuna maanti, kuna wanani, hata umfahamu. Kwa hiyo huyu hapo ni babake, alafu ni babake tena anamzidi umri, alafu tena bado anaishi na mama yake mzazi.
Queen Darleen bwana ameacha bwana kwa posti ya watu bwana. Manake Queen Darleen yeye hapa hamna mzazi wake hata mmoja eti.
Okay. Labda tu amue tu kwa wish tu kama washikaji, yani kama ndugu na jamaa. Lakini sio kwamba, lakini kama washikaji tu yani, lakini akiamua kuzinda anaweza kazinda sana, akaamua tu kausha.
Kama eti kama
Lakini bado huyu ni
lakini Mama Dangote angekuwa na anko, na Mzee Abdul
mbona angemposti? Asingeacha kumposti kwa sababu anajua babangu yupo na mama. Yani ila anaweza kumposti kwa sababu bado Diamond ni kaka yake. Alafu yani baba mmoja.
tumbo moja na mama, yani baba moja,
Alafu huku tena kwa Esma, kwa kina Esma, kwa nani, kwa mama Dangote ni mama yake na Diamond mzazi. Kwa anaweza kumposti kwa kuonyesha ile love ya kwamba pande hizi mbili.
kwamba umenizalia kakaangu japokuwa sio tumbo moja, baba, lakini baba mmoja.
Moja ila ni brother, baba mmoja. Mzee Abdul simuoni oni siku hizi bana, hata kawa kimya sana sasa hivi.
Kaa kimya.
Yani hata hatujui kinachoendelea duniani wiki hii. Tuje tumtafute bana siku moja. Tupige naye story.
Huyu hapa anasema kwamba ila Uncle Shamte anafaa kupewa tuzo aisee. Jamani, si mchezo kumaintain hadi miaka 3.
Kwa watu ambao wameona ndoa wanakuambia ni vigumu sana kufanikisha na ukawa kwenye miaka 3 kwenye ndoa. Lakini kuna watu wanaishi mpaka miaka 30, kuna watu wanaishi mpaka 50, na toka miaka mpaka 60. Mbona tupo wapo wengi sana. Sema tu ndio hivyo.
Huyu hapa anasema kwamba Mungu akupe kifua kama cha Maisan Chibu. Usiwajibu waja, fanya kwa vitendo utashinda yote. Kunyamaza ni jibu kwa mjinga.
Kweli.
Diamond akajibu mtu.
Ni kujibu labda tu alionekana amejibu siku ile kwenye post ya yule aliyesema kwamba wataachana dada yake si nini nini, na akamjibu, kuna watu wakashangaa Diamond leo hii anamjibu mashabiki. Huwa sio kawaida yake. Ndio maana Zuchu aliweza kusema kwamba Diamond ananishauri sana nisijibizane na watu mitandaoni.
Okay. Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.